Mnaonitizama katika mkoa huu wa Katavi, eneo hili la Inyonga, katika wilaya hii ya Mlele, kwenye kijiji cha Kalovya, mtaa huu wa Sokoni. Dr. Saidi nimewasili alimaarufu Msitu Mnene katika eneo hili kwa kazi kubwa ya kuangalia maeneo kuzungukia watu niweze kuona kama itakizi vigezo vyangu kusudi niweze kuwawekea wakala kama ninavyoweka mikoa mingine. Wakala nitakayemweka hapa ni wa dawa aina nyingi, lakini kwa siku ya leo dawa ninayoitangaza hapa na kuizungumzia ni dawa inayotibu miguu kuwaka moto, kufa ganzi, pressure, kisukari. Kwa mtu aliyepima akagundulika ana maradhi hayo, dawa ninayo hii hapa. Hii dawa inatibu 100%. Ni dawa ambayo wengi wameitumia katika nchi hii, katika mikoa yote ninayoizungukia na kuweka mawakala. Mtu yoyote anayeingia kwenye chaneli ya kwangu anaona hii logo iliyoandikwa Msitu Mnene Tiba Asili Dr. Saidi, akakliki pale, yule shuhuda atakayesikia anatoa ushuhuda, na mimi namuuliza maswali, kwa sababu nina tabia moja, nikishapata eneo hili nikaweka wakala na dawa za kwangu wakazitumia, nina utaratibu mmoja wa kuweza kutembelea wateja wa kwangu kuwaona wanaendeleaje, na ninapofika sehemu husika, basi lazima waje kunipa mwenendo. Kwa hiyo nina uhakika wa mafanikio makubwa kwa mtu atakayetumia hii dawa package 4. Hii dawa matumizi yake si makubwa sana, matumizi yake ni madogo. Hii kazi yake kubwa anafanya namna hii kama ninavyoweka hii. Ujazo huu wa hii dawa ulioiona huu, ujazo huu hii dawa unabugia kwa ujazo huu unaibugia dawa, lakini unabugia namna hiyo nilivyobugia, unamung'unya, unameza yale mate, makapi unatema. Ukiona kumung'unya umeshindwa, unaweza ukachanganyepo na tumaji kidogo. Tumia asubuhi, mchana na jioni. Ukimaliza package mbili, nenda ukapime, utaona matokeo yani ni mazuri zaidi, na wewe mwenyewe utajiona mwili wa kwako, hali ambayo ulikuwa unayo utaona imebadilika kabisa na unaendelea vizuri. Kwa bahati nzuri mimi nimefikia maeneo haya niliyozungumza, ni kijiji cha Kalovya, mtaa wa Sokoni. Niko maeneo haya, takuwa eneo hili la mkoa wa Katavi, tajaribu kuizungukia na wilaya zake nitakaporidhishwa, kusudi kama nilivyozungumza niweze kuwawekea wakala. Mimi mwenyewe makao makuu yangu ni Tabora. Ukiwa mkoa wa Tabora, niko kata ya Ng'ambu, mtaa wa Kizigo, eneo la Lwanzali, jirani na Masjidi Jihadi, macho ya jua. Nyumba yangu ni ya pili kutoka kwenye barabara inayokwenda Mbeya na Mpanda. Nyumba yangu ya pili imezungukwa na fremu za biashara milango 12. Kuna fremu moja pameandikwa ofisi kuu ya Dr. Saidi. Utaona na package za dawa zimechorwa pale. Kwa hiyo napatikana kwa namba ifuatayo ya simu 0715831389. Nairudia 0715831389. Namba nyingine 0754648598. Nairudia 0754648598. Kwa siku ya leo namtangaza na wakala mwingine aliyoongezeka. Huyu wakala Yeye yuko mkoa wa Tabora katika eneo la Ulyankulu Mwamnange. Eneo hili la Mwamnange liko katika wilaya ya Kaliua. Huyu anaitwa jina lake Mliambelele Mayunga. Mliambelele Mayunga yuko jirani na spika ya matangazo wanaotangazia vitu mbalimbali pale Mwamnange. Ana duka linalouza viatu aina ya yeboyebo. Mawasiliano yake ni 06 14 25 38 71. Nairudia namba yake 06 14 25 38 71. Nairudia mara ya mwisho 06 14 25 38 71. Ndugu watazamaji, kwa siku hizi ambazo nipo Inyonga tatembelea maeneo mengi, Maji Moto tembelea, basi kwa ujumla ni maeneo mazima ya mkoa huu wa Katavi. Baada ya kusema hayo, nawakaribisha, karibuni sana wateja, muweze kukutana na mimi. Dawa ambazo ninazo ni dawa nyingi. Dawa ya madonda ya tumbo siku 7 utatumia maharage na visamvu, na dawa za nguvu za kiume, dawa za uzazi, dawa za bawasiri, dawa za fangasi, dawa za meno. Kwa ujumla ukiwasiliana na mimi utanufaika na vitu vingi. Baada ya kusema, nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.